Nilikwambia jana mimi nilikuwa na usingizi kweli. Nilikuwa na mtihani wa leo basi bwana. Nilikuwa naingia natoka, naingia natoka.
Kwa tuko na somo liko msala.
Nilikuwa najikaza na naelewa ya hivyo hivyo tu, yani nilikuwa kama nalazimisha.
Allahu khairul hafidha wa huwa arhamur rahimin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Faslu fi masaili sahihi. Babu kisomo hicho ni sahihi. Faslun fi masaili tataallaqu bis-suhur. Fi masail kama palivyoandikwa. Ya Hasan.
نعم.
ولماذا
كأنه سواء في النطق، ولكن في القاعدة نحن نرى كأنه مخالف.
مخالف؟ والصحيح ما هو؟
مسائل.
مسائل. ليش؟
صفة منتهى الجموع.
صيغة منتهى الجموع. متى تكون صيغة منتهى الجموع منصرفا؟
ما المسؤول عنها بأعلم من السائل.
قد ذكرت لك ذلك من قبل. ذكرت ذلك لك من قبل.
وأنا ما زلت طالب.
أنا ذكرت لك يا أخي.
هكذا، ولكن ما زلت طالب.
فتنسى كثيرا. Inajuzu kusoma na ndivyo inavyotakiwa. Faslun fi masaila. Fi masaila. Sawa? Inakuwa fi imefanya kazi hapo. Na kazi yake ni kutoa fatha. Abu Muhammad upo?
Hii
Harfu ya jar.
sasa hii takiwa ni masail.
Masaila ismu majrur bi fi. Wa alama jarriha al-fatha. Hujaipata hiyo? Asema tu. Tayeb. Naam, hivyo nilivyosema mimi ndo sahihi. Kwa hiyo masaila ismu majrur bi fi wa alama jarrihi al-fatha li'annahu ismun ghayru munsarif. Yujarru bil fatha. Qala Allah ta'ala wa asafa ala Yusufa. Wa qala Allah ta'ala laqad nasarakum Allah fi mawatina. Sawa? Mawatina na Yusufa ismani la yansarifani. Amma Yusufa ismun la yansarifu likawnihi ismun a'jami. Amma mawatina ismun la yansarifu likawnihi ala wazni al-fi'l au sighatu muntaha al-jumuu ala wazni fawa'i. Sawa? La. Unaeleka? Bado. Bado kidogo. Wanasema fi herufi ya jari. Kwa jina linalokuja baada ya fili inakuwa lina kasra. Kwa sharti itakuwa ni jina ambalo linabadilika. Jina ambalo linabadilika. Kwa sababu kuna majina ambayo hayabadiliki na kutokubadilika kwake kuna sababu. Sawa? Sasa hapa masaila ni katika majina ambayo hayabadiliki. Ikiwa katika majina yasiyobadilika basi inakuwa ni majururu bil fatha. Haitakuwa sio majururu, itakuwa ni kweli majururu, ni ismu majururu fi au bi'ala au bilba, na alama yake yakuwa ni majururu ni fatha. Na sababu ya kuwa majururu kwa fatha ni kwa sababu ismu la yansarif, ni katika majina yasiyobadilika. Kutokubadilika kuna sababu. Miongoni mwa sababu zake, kwanza, jina likiwa katika sura ya kuwa ni jina la ajami, sio jina la Kiarabu kiasili, kama neno Yusuf, Ibrahim, Ismail, Maryam. Haya yote kiasili sio maneno ya Kiarabu, yametiwa kwa Arabu, yanatumika na Waarabu, lakini asili yake sio Kiarabu. Sasa majina kama haya yakitanguliwa na herufi ya jarri, basi yatakuwa ni majrur bil fatha. Sawa? Shahidi ni kauli ya Allah tabaraka wa taala katika sura Yusuf, wa asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu wa huwa kadhim. Ashahid ala Yusufa, fa'ala harfu jar, Yusufa ism majrur bi'ala wa alamatu jarrihi al-fatha li'annahu ismun la yansarif. Alama sababu ya kwanza hiyo. Kwa nini imekuwa ismu la yansarif? Li'annahu ismun a'jamiyyun wa laysa biismi al-arabi. Sawa?
Sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kuwepo jina limekuja katika sura ya ukomo wa wingi, sura ya ukomo wa wingi ambayo inakuja katika wazni wa fawail, ambayo ndio hili neno tulionalo, masaila ala wazni fawail. Yaqulu Allah ta'ala laqad nasarakum Allah fi mawatina kathira wa yawma hunaini idh a'jabatkum kathratukum ila akhir al-aya. Ashahid fi mawatina, فمواطن اسم مجرور بفيه وعلامة جره الفتحة لأنه اسم لا ينصرف. لماذا لا ينصرف؟ لأنه صيغة منتهى الجموع. Kwa ila gani? Ala surati al-fi'l, wazn al-fi'l au sighatu muntaha al-jumuu ala wazni fawa'il, imekuja katika uzani wa fawa'il. Lakin ikija katika wazni wa fawa'il, ikiwa imeanza na alif na lam, ikiwa imeanza na alif na lam, inakubali kusarifika, inarudi kwenye sura kuwa ni munsarif. Qala Allah ta'ala wa antum aakifuna fil masajidi. Neno hilo la masajid ala wazni fawa'il limekubali kuanza na kasra kwa sababu limeanza na alif na lam. Na pia neno hilo katika wa fawa'il, wazni wa fawa'il, likiwa limekuwa ni mudhafu na badala yake kama mudhafu ilayhi, inakubali kusarifika. Sawa? Mfano hili neno masail, tungesema masaili alfiqhiyya, basi ingekuwa ni masaili fi masaili alfiqhiyya, na wala isingekuwa fi masaila alfiqhiyya. Kwa nini imekubali kusarifika? Kwa sababu ni mudhafu. Ikiwa mudhafu inakubali kusarifika. Kwa hiyo sigha muntaha aljumuu ikiwa na hali mbili inakubali kusarifika. Hali ya kwanza kuanza na alif na lam, wa shahid min dhalika qawluhu ta'ala wa antum aakifuna fil masajid. Sababu ya pili kuwa ni mudhaf, katika kauli tuliyosema ala masaili alfiqhiyya, ala masaili alfiqhiyya. Unaelewana vizuri? Inafaa kusoma lugha, lakini wengi wanaosoma lugha hawataki dini. Wengi wanaosoma lugha hawataki dini. Kuna wengine amekaa anasali, vikasimama anasali, ukipita mbele yake anakuangalia mpaka unakwenda. Khiriji wa lugha. Kwa nini?
Sisi tumeshamtupa msingi mwalimu.
Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu kwenye lugha, ukichukua lugha kama lugha ilivyo, hakuna halali wala haramu kwenye lugha. Hakuna amri wala nahi kwenye lugha. Lugha nasoma tu maneno ya Kiarabu.
Kwa sababu sio dini lugha.
Lugha ya Kiarabu sio dini. Kwa hiyo ndani yake hakuna kuhalalisha wala kuharamisha, hakuna kuamrisha wala kukataza. Kwa hiyo mtu anasoma tu maneno ya lugha, mashairi yale, akitoka hapo hata kuwa na maamrisho wala makatazo. Na ndio maana watu wengi wa lugha wamekuwa waovu. Kwa hiyo inatakiwa usome lugha kwa mtindo wa maamrisho na makatazo, usome lugha kwa mtindo wa aqida pia. Tuelewana vizuri? Alhamdulillah, Allahu yahfadhuhum wajzihim khaira aljazaa. Shababi wengi wa Darul Hadithi na Maji wana mchango mkubwa wa kufundisha lugha kwa mtindo wa aqida na mtindo wa maamrisho, bali wameandika risala akhtau an-nuhat au akhtau nahwiyina fil aqida, makosa ya watu wanao kwenye aqida, na yapo mengi kweli kweli. Tuelewana? Faqala faslun fi masaila tataallaqu bis-sahur, mlango unaozungumzia masala anazungumzia hukumu za kula daku. Waqala fadlu sahur, akasema nukta ya kwanza, fadhila za kula daku kwa mujibu wa sunna sahiha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala, anasema Ibn Hizam, thabatat ahadithu kathira, zimethibiti hadithi nyingi, tadullu ala fadlihi, ambazo zinajulisha juu ya fadhila ya kula daku. Fa fi sahihaini, kama vile ilivyokuja katika Sahih Bukhari na Muslim, an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, kutokana na Anas ibn Malik radhi za Allah ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam sema, tasaharu, kuleni daku, Kuleni daku, fa inna fi sahuri baraka, hakika katika kula daku kuna baraka. As-sahur ismun bimawdhi'i akli hadha at-ta'am au bizamani akli hadha at-ta'am, ni jina ambalo linatokana na wakati ambao kinaliwa chakula hiki. Akhiru al-layl yusamma waqtu as-sahar, mwishoni mwa usiku unaitwa ni wakati wa sahar. Yaqulu Allah ta'ala wa bil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa mwisho wa usiku wao wanafanya istighfar. Waja wema wa Allah jalla wa ala, wakati wa mwisho wa usiku wanafanyaje? Wanafanya istighfar. Fa qala Allah fi hadhihi al-aya bil ashar bimaana waqtu as-sahar, fasummiya as-sahur lianna hadha at-ta'am yu'kalu fi hadha al-waqt, pameitwa sahuri kwa sababu chakula hiki inaliwa katika wakati huu wa mwisho wa usiku. Sawa jamani? Tayeb. Hivyo basi mtu ambaye anakula saa 5 usiku, hiyo ni asha na wala sio sahuri. Mtu ambaye anakula saa 7 usiku, bado huo ni wakati wa asha na wala sio sahur. Ama sahur ni kile chakula kinacholiwa mwishoni kabisa mwa usiku. Kwa lengo gani? Kumtia nguvu saim. Kwa hivyo kwa mtazamo huu yatakuwa ni batili yale maneno ya watu wanaosema kwamba wewe unakula muda huu si utaamka na shibe. Naambia ndio lengo la sheria. Mimi nishibe ili kusudi iwe nipate nguvu ya kufunga. Ndio lengo la kula sahur. Wazi eh? Hakuna baraka ndani yake. Wa thabata inda an-Nasa'i, pia imethibiti katika sunani ya al-Imam an-Nasa'i min hadithi rajulin min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutokana na masimulizi ya mtu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala, amesema mtu huyo, dakhaltu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niliingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa yatasahhar, hali ya kuwa anakula daku Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, akasema Mtume, innaha barakatun, hakika ya chakula hiki ni baraka, kina baraka chakula hiki. A'takumullahu iyaha, Allah amekupeni chakula hiki mnachokula wakati huu kuwa ni baraka ambayo Allah amekupeni. Fala tadauhu, basi msiache kula chakula hiki cha daku. Tuelewana vizuri eh? Aina hadithi sahihi sahahahu al-allamatu al-Wadi'i rahmatullahi alayhi fi al-Jami' as-sahih mimma laysa fi sahihain. Tayyib, katika hadithi hii pamethibiti kuita chakula hiki ni chakula cha baraka. Kwa hiyo hapa baraka ipo katika muda huu wa kula chakula hiki, sio kile chakula chenyewe. Sababu chakula hiki ukila saa 2 usiku hakina baraka. Chakula hiki ukila saa 5 usiku hakuna baraka. Baraka ipo kwenye chakula hiki kwa kula ndani ya muda ule. Wazi? Nukta ya kwanza hii. Nukta ya pili, hadithi ni sahihi. Sahihi. Hata kama kuna jahala, jahalatu sahabi la yadur au hadfu sahabi la yadur. Tuelewana vizuri eh? Hadithi ni sahihi wala sio munqati. Usije ukasema kwamba hadithi hii ina majhul, ina rajulun majhul, jahalatu sahaba la yadur. Tuelewa vizuri? Kama ukikuta jahala kama hiyo sehemu nyingine sio sehemu ya sahaba, basi hadithi itakuwa na dosari. Kwa ni lazima mtu huyo atajwe. Bila kutajwa itakuwa hadithi hiyo katika sanadi yake kuna jahala, kuna mtu ambaye hajulikani. Na tumesema majhuli yanagawanyika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Majhuli ya kwanza, naam, majhul al-ain, sawa. Na jahala ya pili majhul al-hal. Tayeb. ثم قال ابن حزام وأخرج مسلم في صحيحه، kisha akasema Muhammad bin Hizam hafidhahullah, ametaja pia alimamu Muslim katika sahihi yake an Amri ibn al-As radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutokana na masimulizi ya Amru ibn al-As ambaye Ameyagawanya maisha yake katika sehemu kuu ngapi? Sehemu ya kwanza anasema ningekufa ningekwenda motoni moja kwa moja bila mjadala. Sehemu ya pili anasema ningekufa nilikuwa na matarajio makubwa kwenda peponi. Sehemu ya tatu nimebakia katika utata, sijui itakuwa vipi. Na maneno haya ameyazungumza akiwa katika kitanda cha sakaratul maut. Na mnajua Amr ibn al-As ni katika mtu mmoja miongoni mwa wale wawili waliojaliwa kuwa ni mahakimu katika qadhiya tahkim baina as-sahaba, fi al-khusuma baina as-sahaba, baina Ali ibn Abi Talib wa Muawiya ibn Abi Sufyan. Mahakimu wawili waliochaguliwa alikuwa ni Amr ibn al-As na Abu Musa al-Ash'ari. Sasa mazingira haya wanasema hapa ni kifa, sijui mwisho wake ndio gani. Kule mwanzo ni kuwa adui mkubwa wa Mtume, adui mkubwa wa Uislamu. Najua Amr ibn al-As ni katika watu waliotumwa na Makureishi kwenda kupeleka ujumbe wa Kikureishi kwa nani? Najashi, ili kumsemesha Najashi awafukuze masahaba Mtume. Yeye alikuwa mmoja wao, bali yeye ndio katika watu wa mbele kwenda kuzungumza na Najashi. Hasema wakati ule ningekufa nilikuwa na uhakika kwenda motoni. Maisha yakabadilika, nikasilimu, nikawa mstari wa mbele kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka ikafika siku akamuuliza Mtume, ni nani katika watu wanaopendwa zaidi kwako wewe? Kana kwamba alikuwa na hamu ataje yeye. Sawa? Swali lilikuwa lina ujumbe. Mtume akamwambiaje? Aisha. Akamwambia hapana, sikusudi kwa wanawake, nataka kwa wanaume. Bado akamwambia sio wewe, ni Abubakar, abuha, baba yake. Tuelewana vizuri? Kataja thumma man, akataja Umar, akatajwa mwisho. Lakini yeye ni sahaba wa Mtume na Mtume alikuwa anawapenda masahaba wake walikuwa. Kwa mazingira haya anasema ningekufa nilikuwa na matarajio makubwa kwenda pepo. Baada ya hapo shetani akaingia kwenye safu za masahaba wa Mtume, yakatokea aliyotokea, na tabiri sio nzuri zaidi. Inaashiria kwamba shetani aliyotawala masahaba wa Mtume. La, yani iliingia fitna kwa masahaba wa Mtume. Iliingia fitna kwa masahaba wa Mtume, yakatokea aliyotokea. Anasema katika mazingira haya baina baina. Unaona vizuri? Tayib, anasema faslu ma baina siyamina. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, upambanuzi uliopo baina saumu yetu sisi Waislamu wa siyamu ahli kitabi, na saumu ya watu wa kitabu ambao ni Mayahudi na Manasara, aklatu sahari, kula daku. Kwa hivyo kula daku katika miongoni mwa sura zake ni katika shaaru ya dini. Miongoni mwa sura za kula daku ni katika shiaru za dini, ni katika alama za dini. Kwa nini? Kwa sababu kitu chochote ambacho imekuja nafsi ya kisheria ikataja kitu hicho ni katika utofauti baina ya Waislamu na wasio Waislamu, kitu hicho kinakuwa na hukumu ya kuwa ni shaar ya dini, ni alama ya dini. Kufanyika kwake au kupatikana kwake kitu hicho kunapelekea kuonekana kwa Uislamu. Kutokupatikana kitu hicho kunapelekea kutokuonekana kwa Uislamu. Tunaelewana vizuri eh? Na hii ni sura katika sura za kukokoteza jambo ambalo litakuwa limetajwa. Sura za kukokotezwa ni kutajwa kwamba hii ni alama ya dini. Ina maana hili jambo linakuwa ni mkokotezo zaidi, lina mkokotezo, yaani lina msisitizo. Unaweza kwa hadithi hii ukasema kula daku ni wajibu. Kwa hadithi hii unaweza ukasema kula daku ni wajibu, japokuwa wanawazuoni wengi wanasema kula daku ni mustahabu, lakini ingekuwa dalili ni hii tu, kula daku kunaweza kupewa sura ya wajibu kwa sababu ni alama ya dini. Na mtu anayefunga asile daku haonyeshi kama dini ya Kiislamu ipo vipi, anadondosha alama ya dini. Unapata faida gani katika maelezo haya? Kumbushe kuni hapo ya Abu Ubaida. Unazalisha faida gani Abu Ubaida katika maelezo haya? Ameyakusanya maelezo haya mawili, hadithi hii, yani muktadha wa hadithi hii na hizi zilizotangulia, pamoja na hadithi ya kuwahi kufuturu. Al-Hafidh Ibn Hajar akaleta maneno nafisu jiddan yuktabu bima'i dhahab. Sawa? Akasema kwamba watu wakawa wamewaisha kula daku na watu wakawa wamechelewesha kula futari, wakaondoa baraka kwenye umma na akakithiri mabalaa kwa wao. Na kauli hiyo inakuja hapa mbele inshallah. Tuelewana? Kwa hiyo mtu ambaye, yani miongoni mwa sababu za kutaka kuunyanyua Uislamu Miongoni mwa njia za kunyanyua Uislamu watu wao wanakula daku, sio kuandamana. Sawa? Miongoni mwa njia za kunyanyua Uislamu, Uislamu uwe mbele za watu, watu wao wanakula daku, kwa sababu pamedhaminiwa kuwa ni alama ya kuonyesha Uislamu kwa watu kufanyaje? Kula daku. Katika alama au njia ya kuondoa magombano kwenye safu za Uislamu ni nini? Kunyosha safu. Ni njia ya kisheria ambayo, yani ni njia ya kisheria ukifanya ibada pia inadhamini kuunganisha nyoyo za Uislamu. Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tasuwunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina qulubikum wa fi riwaya baina wujuhikum. Sawa? Na akasema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Katika jambo hili la safu hapana maandamano kwa sawa, wala hakuna kuanzisha shule ya sekondari wala chuo kikuu. Hapo pana jambo la ibada ambayo tunaifanya kila siku, inadhamini mambo haya. Kwani wewe huoni sababu ya kuhitilafiana Waislamu kwa wingi, yale majiswafu yao wanaopanga wakati wa kuswali kwenye misikiti yao, hivi swafu zilivyo na hadithi hii, hauoni kama ni sababu kabisa ya kupata matatizo kwa umma wa Kiislamu?
Watu wanakwepana.
Wanakopana. Alikuwa anasimulia Abu Nasara. Abu Nasara tumekutana Ijumaa. Baada ya Ijumaa alikuwa anasimulia, kuna mmoja tulikaa naye, ndugu yetu mmoja Abdallah, akaniambia bwana, jana tumeswali pamoja hapa, na maana tarawih ya Alhamis tumeswali pamoja hapa. Ambia bwana, tulikuwa jirani, wewe ulikaa hapa, mimi nikaa hapa. Sasa Abu Nasara anasema pembezoni yangu bwana nilikuwa na Mwarabu mmoja, akawa anasimulia tukio hilo. Sasa anasema nilikuwa namgusa kwenye mguu mahara, anasema hapana, ukinigusa unaniondolea khushu' kwenye moyo. Fa ila Allah almushtaka al-arab au al-a'rab, al-arab wala al-a'rab, al-a'rab ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru alla ha Allahu al-musta'an. Wa min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiquna maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawair. Wapo katika mabedui wanachukulia vile wanavyovitoa kwenye dini kwamba ni gharama wanahitaji walipwe, halafu wanatoa ili kuwafanyia hila Waislamu. Haya, hiyo wakati huu inafanya kazi sana. Surati Tauba, haya hiyo ipo. Allah akataja wengine wa min al-a'rabi, kuna mabedui wengine ambao wanamwamini Allah na mtume wake, sawa, na wanachukulia kile wanachokitoa ni qurbatun inda Allah wa salawatu rasul, ni kujikurubisha kwa Allah na pia ni kumtakia rehema Mtume Muhammad. Wapo mabedui wa mtindo huu, lakini mabedui wale wengine wale ndio wengi zaidi zama hizi. Wallahu almusta'an. Naam. Thumma qala Ibn Hizam hafidhahu Allah, hukmu as-sahur, hukmu yakula daku. Qala al-Imam an-Nawawi, anasema Imam Shamsuddin Abu Zakaria Yahya Ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullah, qala Ibn al-Mundhir, anasema al-Imam Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Mundhir an-Nisaburi Abu Bakari Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Mundhir an-Nisaburi, kunia yake Abu Bakari, aliyekufa mwaka 319, aliyekufa mwaka 319 Hijiria. Tuelewana? Anasema juu yake al-Imam Dhahabi, anasema juu yake al-Imam Ibn al-Mundhir, anasema al-Imam Dhahabi juu ya Imam Ibn al-Mundhir, sahibu al-kutubi allati lam yusannafu mithluha, ni mtu mwenye vitabu ambavyo havijatungwa vitabu mfano wa vitabu vyake. 319, mwaka 319, lakini ameandika vitabu ambavyo havikuandikwa vitabu mfano wa vitabu vyake, kwa maelezo ya nani? Ya Imam Dhahabi katika Siyaru Alami Nubala alipokuwa anamueleza Ibn al-Mundhir. Anasema katika kitabu chake Al-Ishraf, ajma'atil ummatu, umekubaliana umma, ala anna sahur, kwamba sahur chakula cha dako, mandubun ilayhi, ni jambo la sunna kula chakula hicho, mustahabun, tena lenye kupendelewa, la ithma ala man tarakahu, hatapata dhambi yule mtu ambaye ameacha kula daku, hatapata dhambi mtu ambaye ameacha kula daku. Kwa mtazamo gani?
Kaacha kula daku alafu apate dhambi kwa mtazamo gani? Kwa mtazamo wa kuona kwamba labda ni tabu kuamka, mimi naona tabu, lakini hapingi wala oni, naam, hapingi juu ya umuhimu wake, wala hawabezi wale wanaokula daku. Tuelewana vizuri kwa kuambia kwamba nyinyi mna waroho, hamwezi kukaa na njaa, mtaka kuamka na shibe. Mtu kama huyu kwake itakuwa ni mustahabu. Ama akiingia kwenye mlango huo kuwabeza wenzake wanakula daku na kupinga chakula hiki chakula daku, kuna wengine wanasema kama wachawi bana, kula kula usiku wa manane kama wachawi. Mtu kama huyu anapata dhambi kwa kuacha kula daku. Mtu kama huyu anapata dhambi kwa kuacha kula daku. Tuelewana eh? Kuna nafasi. Tafassahu yaftahu Allahu lakum, tafassahu fil majali yaftahu Allahu lakum. Kuna nafasi huko. Waqala Ibn Qudama, na anasema al-Imam Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama al-Maqdisi al-Jama'ili, la na'lamu fihi, hatujui katika jambo hili baina al-ulama, kwa wanawazuoni wote, khilafan, kwamba wamehtilafiana, ai fi istihbabihi, katika kuwa kwake chakula hiki cha daku ni mustahabu. Wazi eh? Tayeb. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa na hali kama hiyo, kwake yeye itakuwa ni mustahabu. Thumma qala Ibn Hizam hafidhahu Allah, ta'khiru as-sahur, sunna ya kuichelewesha daku. Ulaji wa daku unatakiwa ucheleweshwe, uwepo mwishoni mwa usiku. Qala yustahabbu ta'khiru as-sahur, yustahabbu ta'khiri as-sahur, inapendelewa mtu kuchelewa kula daku, lima fi sahihaini, kama ilivyokuja katika sahihi mbili, min hadithi Anas ibn Malik, kwa masimulizi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, an Zaid ibn Thabit, kutoka kwa Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qala, anasema tasaharna ma'a rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikula daku pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma qumna ila salah, kisha tukasimama kwenda kusali. Qultu, anasema Anas kumwambia Zaid ibn Thabit, kam kana baina al-adhan was-sahur, ilikuwa kuna muda gani kati ya adhana na kula daku? Qala, akasema Zaid ibn Thabit, qadru 50 aya, kiwango kama cha kusoma aya 50. Aya 50 kwa mtu wakati na kati anaweza akasomea dakika ngapi? Masimamo kama dakika 10 mtu wakati na kati, sio mwenye spidi sana wala sio mzito, dakika 10. Kwa hiyo ilikuwa baada ya kumaliza kula daku na kutolewa adhana, ilikuwa muda wa dakika 10. Adhana gani?
Ikama.
Na kuna baadhi ya riwaya imekuja kwa maana iqama, kwa maana iqama.
Ikama.
Lakini ikiwa muadhin anaadhini kwa kuchunga muda wa kubainika mawingu meupe kutokana na mawingu meusi, basi adhana hiyo inafanyiwa kazi. Adhana hiyo inafanyiwa kazi. Umeelewana vizuri eh? Naam, lakini msingi katika hili au mazingira katika hili, mazingira katika hili, wakati tulionao, mazingira tulionayo, wengi wa waadhin kama sio wote, wengi wa waadhin wanaadhini adhana ya mwisho kula daku kabla ya mwisho kula daku. Tunaelewana vizuri? Abu Hazim yupo? Nilikwambia siku moja uliponiuliza kuhusiana na mawingu meupe na mawingu meusi, nikwambia usitoke kabla kwenda alfajiri, nisubiri tutoke pamoja. Miwa baada ya adhana alfajiri ya Markaz Umar ibn al-Khattab, na swali rakaa mbili hapa hapa nyumbani. Baada ya rakaa mbili ndio natoka naenda zangu msikitini. Nikitoka kwenda msikitini kabla ya siku tatu nne hizi zilizopita, ilikuwa bado nakutana na giza, wala alama ya al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad bado haijatokea. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hili alikuwa anasema la yaghurrannakum hadha al-bayad, Msidanganyike mkatatizika kutokana na uweupe mnauona, hata yastatira, mpaka itokee uweupe umezunguka katika mawingu yote. Sawa? Siku tatu nne zilizopita hizi pana mabadiliko ya hali ya hewa kutokana na mwezi, kuna mbala mwezi. Sasa kutokana na hali kama hii hatubainikiwi kwamba alkhaytul abyad min alkhaytul aswad, kwa sababu hali inakuwa ni nini? Mbala mwezi. Lakini ukichukulia kigezo cha kabla mbala mwezi, unakuja kuona kwamba bado adhana inatolewa wakati wa usiku ya Ibn al-Khattabi, ambapo kwa ufahamu wangu mimi adhana ya Ibn al-Khattabi kwa hapa Kariakoo ndio ya mwisho. Adhana ya Ibn al-Khattabi kwa hapa Kariakoo ndiyo ya mwisho kutolewa. Kwa hiyo ina maana wale wanaotumia kigezo cha adhana ambayo ni kigezo cha kisheria kiasili, si kiutendaji wa watu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yaghurannakum adhanu Bilal, msighurike mkatatizika na adhana ya Bilali, fa innahu yuadhinu bilailin, yeye anaadhini wakati wa usiku. Imekuja katika baadhi ya riwaya za hadithi, liyuqidha naimakum, ili amwamshe mwenye kulala miongoni mwenu amke kula daku, wa yunabbiha qaimakum, na mzindue yule mwenye kusali anaswali amwambie kwamba sasa wakati wa sala umekwisha, ni wakati wa kula daku. Hii adhana nani? Bilal. Hatta tasma'u bi adhan ibn Ummi Maktum, mpaka mtakaposikia adhana Abdullah ibn Ummi Maktum, ambayo hii ndiyo adhana ya mwisho wa kula daku. Kwa hiyo hapa sasa kula daku kwa kutumia adhana, yani kujalia mwisho wa kula daku kwa kutumia adhana ni kigezo cha kisheria kwa asili, lakini kwa sasa sio kigezo cha kiasili cha kisheria kwa utendaji wa waadhini. Tuelewana vizuri. Sasa hali hii ya mbala mwezi unafanyaje? Wakati ulionao kuna mbala mwezi, tunafanyaje?
Chunga majira kabla ya mbalamwezi.
Kuchunga ule wakati uliokuwa kabla ya mbala mwezi. Mimi nadhani wallahu a'lam, huwa natoka si pungufu ya saa 11:27, si pungufu ya muda huo, sio pungufu ya muda huo. Natoka na zangu wapi? Msikitini. Lakini muda huo unatoka bado kuna giza, bado kuna giza kabisa. Na kuna wakati huwa naangalia baada ya kutoka kwenye swala alfajiri, ile baada ya salamu tu natoka. Katika zile siku za mwanzo ilikuwa natoka kwenye baada ya swala alfajiri bado kuna giza, ile istifara ya mawingu meupe haijazunguka, yanaonekana baadhi ya maeneo siku za mwanzo. Lakini kabla kidogo hapa, kabla kuingia mbala mwezi, niliwahi kutoka siku moja nikaangalia nikakuta kumekucha kabisa baada ya kutoka kwenye swala alfajiri. Umeeleweka vizuri? Sahihi. Twendeni mbele.
Sasa tukadiria saa ngapi?
Hatuli daku kwa saa.
Tukadiria ya mwisho.
Hatuli daku kwa saa. Tunakula daku kwa kuona mwisho wa kula daku ni kudhihiri kwa mawingu meupe.
Kutokana na mwezi.
Na mawingu meupe yalikuwa na dhihiri kwenye saa 11 kwenye na nusu hivi masimamu 11:30 ndio alikuwa anaanza kudhihiri, sio kukamilika kudhihiri. Yaani ikiwa tunafanya kazi ya hadithi ya Mtume, na kuna hadithi nyingine mtakuja kukutana kwenye mlango hii, mtakuja kukutana nayo, wamekula daku mwanga kabisa, illa anna shamsa lam tatlu, isipokuwa jua tulikuwa. Hadithi ni shadh, hadithi ina dosari kidogo, lakini ingekuwa imethibiti katika mlango huo, ingekuwa ni hadithi ya umda na bado watu walikuwa wanakula daku. Jamani, nyinyi mnafahamu aya za siyam katika Qur'an zimehitimisha vipi? Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Kufunga ni wepesi au uzito? Wepesi kwa mujibu wa aya hii. Lakini kukaa na njaa ni uzito, kukaa na kiu ni uzito. Allah amehitimisha aya hizi kwa kusema yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah anataka kwenu nyinyi wepesi. Kwa hiyo muktadha wa saumu ni kujenga wepesi kwenye ibada, sio uzito. Wenyewe kina Abdullah ibn Umar mchana saumu imewashinda, imekuwa kali, wanaenda kujitia kwenye maji ili kuwepesisha saumu. Kwa lugha hiyo hiyo kuwepesisha saumu, sababu yuridu Allahu bikum al-yusra. Kwa hiyo ikhwan, kwa hiyo kujiona mcha Mungu kwa kujibana na njaa na kiu, na huo sio cha Mungu, sio cha Mungu. Naam. Warawa al-Bukhari, amepokea pia al-Imam al-Bukhari fi sahihihi Katika sahihi yake min hadithi Sahal ibn Sa'di radhiyallahu anhu qala, anasema Sahal ibn Sa'di Sa'idi, kuntu atasahharu, nilikuwa ninakula daku fi ahli, nyumbani kwangu pamoja na familia yangu. Thumma takunu bi sur'a, kisha natoka kwa kasi, an udrika salata alfajiri ili niende nikadiriki sala alfajiri ma'a nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo nilikuwa ninatoka nyumbani kwangu baada ya kula daku, halafu ninawahi swala alfajiri pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwenendo wa masahaba walikuwa wapitwi na takbiratul ihram. Mwenendo wa masahaba walikuwa wapitwi na takbiratul ihram. Kwa hiyo kwa makadirio haya alikuwa anaingia msikitini kabla Mtume kuilimia swala, na ametoka nyumbani kwake amekula daku, anamwahi Mtume kabla hajaelimia swala, na bado anamkuta Mtume hapo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo atakuwa amekula mwishoni kabisa mwa wakati wa kula daku, halafu inakuwa kijimuda cha kutoka tu nyumbani mpaka wapi? Msikitini. Na mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa Masjid Quba ya leo. Masjid Quba leo ni nje kabisa ya mji, ambapo Masjid Quba leo hii ni katikati ya mji wa Madina. Wakati wa Mtume ilikuwa mji ni katika kijieneo kile kilichozunguka msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mji wa Madina ulikuwa pale. Mnajua nyinyi Saqifa Bani Saida ilikuwa pembezoni mwa nyumba za watu. Watu walitoka wakaenda zao kwenye Saqifa Bani Saida, ukumbi wa mikutano wa Bani Saida, na ulikuwa pembezoni mwa makazi ya watu, ambapo ukikaa kwenye msikiti wa leo wa Mtume kwenda Saqifa Bani Saida, msikiti wa Idrisa ni mbali. Msikiti wa Idrisa ni mbali. Kwa hiyo kijieneo hiki alikuwa anakula daku, anatoka anaingia zake wapi? Msikitini, na anamwahi Mtume akiwa kabla hajaelimia swala. Ni muda wa mwisho kabisa kula daku. Wazi eh? Naam. Ma yahsulu bihi sahur, kile ambacho kwacho kinaweza kutumika kama daku. Muda unatosha? Naam. Bado robo saa. Qala, anasema Ibn Hizam hafidhahullah, qala Ibn Qudama, anasema al-Imam Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama al-Maqdisi, thumma al-Hafiz Ibn Hajar. Ma ismu Ibn Hajar? Anaitwa nani? Ibn Hajar. Sakatu wa ma nataqu, wamenyamaza na wala hawajasema. Al-Hafidh Ibn Hajar, nasoma elimu ya hadithi hapo, amjue Hafidh Abu al-Fadl, kunia yake, ismu yake Ahmad, la Ahmadu ibn man ibn Ali ibn Muhammad, sawa. Ibn Hajar al-Asqalani, jina lake refu Ibn Muhammad, alafu imekuja Ibn Mali, imekuja tena Ibn Muhammad mpaka mwisho wa jina lake Ahmad ibn Ali ibn Muhammad, unaona, Ibn Ahmad ibn Muhammad, imekwenda mpaka mwisho Ibn Hajar al-Asqalani. Kuna kisa kimoja kibovu, kisa kimoja kinasimuliwa kuhusiana na ismu ya Ibn Hajar. Wanasema chimbuko la kuitwa Ibn Hajar. Umeshakisikia kisa hicho? Umeshakisikia kinasemaje?
Kwamba alikuwa mtu moyo wake katika kusoma mzito sana,
Alikuwa kichwa chake kigumu kwenye kuelewa masomo.
kwa kuna sehemu kaja jiwe kamba inakuta
Akaenda zake kwa shekhe wake kwenda kusoma. Alipofika kule akaona kichwa kigumu akielewe, akakata tamaa ya kusoma. Akapanda mnyama wake anarudi zake kwao. Alipofika njiani akakuta watu na kisima. Sawa? Watu hapo kwenye kisima wanachota maji. Halafu akawa kamba inapita kwenye kamba iliyoshika chombo cha kuchotea maji inapita kwenye nini? Jiwe. Lile jiwe limelika kwa kamba. Akapata waadhi Kamba iliyokuwa nyepesi imeweza kulitafuna jiwe kwa kulazimisha ile kamba kupita mara kwa mara pale, basi kuna uwezekano wa kulazimisha elimu kuipitisha mara kwa mara kwenye ubongo mzito, ikawa imeingia na ikakaa. Akarudi zake kwa mwalimu, akalazimiana na muraja mpaka akatoka mwanazuoni mkubwa.
Lakini kuna kisa kingine cha mwanazuoni wa nahau.
Naam. Aha.
Anasema vile vile aliona mambo magumu akaamua aondoke.
Sawa.
Fika akapumzika chini ya kivuli, naona mdudu anapanda mpaka juu anadondoka. Anapanda anadondoka. Kama mara tatu, hapo akapanda akafika anakotaka.
Naam.
Akarudi akajikita na akawa mwanazuoni mkubwa.
Maelezo haya ni sahihi, lakini nisba ya visa hivi kwa hao wallahu a'lam. Maelezo ni sahihi kwamba ukilazimiana na muraja, mimi nakupa Abdul Fadhil Abdul Karim ndo kaitoa, wallahu a'lam bithubuti, sijui.
Abu Karim.
Maelezo haya ni sahihi kuthibiti kwa riwaya hizi kwa hawa, wallahu a'lam. Lakini mimi nakupa changamoto, ikiwa kama una kichwa kizito, lazimiana na muraja, tena katika wakati wa muraja. Mfano mtu kufanya murajaa katika wakati ambao akili bado nzuri, kabla alfajiri au baada ya kusali alfajiri, katoka tu kuamka akili bado haijapewa majukumu, halazimiane na murajaa wa kudumu, basi atakuja kuona baada ya muda fulani akili yake sio ile ambayo ameanza nayo, na kuna uwezekano kwa njia hii akaipenda elimu baada ya kuwa alikuwa anachukia elimu. Wazi eh? Tayeb. Thumma qala, anasema yahsulu sahur, inapatikana ulaji wa chakula cha daku biaqalla ma yatanawalu almar'u, kwa uchache kabisa kwa kile ambacho anakipata mtu katika chakula, min maakulin au mashrubin, katika chakula au kinywaji. Ya Hasan, biaqalla lesh, biaqalli ndio sahihi, biaqalli ndio sahihi. Unasemaje wanazuoni wengine? Mmekuwa mujtahidun au mukallidun? Mkiwa mujtahidun toeni jitihada zenu, ikiwa mukallidun basi sahibu taklidi Hasan na mwije Hasan. Sufyan anasemaje? Useme ndio hapana? Biaqalla ndio sahihi, biaqalla ndio sahihi. Sababu halaka anatikisa kichwa. Sababu ni sababu ya kuwa biaqalla ni sahihi ni nini?
Sababu nimesahau, lakini ulipopita katika kumbukumbu zangu ni kwa hiyo.
Sivyo hivyo. Aqalla ala wazni fi'li ahmada, kwa sababu aqalla kwenye lamu kuna lamu ngapi? Asili yake ni af'ala katika wazni wa ahmada, na jina likija katika wazni wa fi'li ahmada linakuwa ismun la yansarifu. Sawa? Kwa hiyo biaqalla usahihi kusema biaqalla kwa sababu ni ismu la yansarifu. Sawa? Na ila yake ni nini? Waznu al-fi'li. Fi'li gani? Ahmada. Mbona aqalla? Asili yake ni aqlala. Asili yake ilikuwa nini? Aqlala. Ikachukuliwa lamu ya pili ikatoka kwenye lamu ya kwanza, ikatokea lamu moja yenye shadda, ikaitwa aqalla. Muujiza kidogo. Hussein anaangalia akapigwa butwa kidogo namna hii. Hussein bwana ana historia ya kusoma kwake. Hussein ameingia Markaz Omar, anasoma lugha tu, hataki kusoma kingine. Ajua akishajua lugha atajua kusoma elimu ya kisheria, atajisomea. Kapiga jaramba la lugha, miaka inaenda bado haelewi hicho Kiarabu chenye pia hakielewi. Toka mwanzo anaanza kusoma lugha, mimi naambia hapana, soma elimu ya kisheria utajua lugha. Soma elimu ya sheria ndani yake utajua lugha. Akasema hapana, ngoja nisome kwanza lugha. Mwisho akanyanyua mikono, basi bwana nisome elimu ya kisheria. Alipoingia kusoma kwenye elimu ya kisheria akaona wepesi kwenye lugha. Tuelewana? Na mwisho wote ukisoma lugha tu inawezekana kabisa umemaliza kulia lugha kutia udhu juu. Kwani kwenye fiili kuna kutia namna kutia udhu? Fi'lu dalili ya kutia udhu fi'lu madhi mudhari wa awamir au sighatu muntaha al-jumhur. Naam, au harfu jar. Hakuna dalili ya kutia udhu. Tuelewana vizuri eh? Wallahu almusta'an. Naam.
Waqad jaa dhalika fi hadithi akhrajahu Ahmad, imekuja ishara ya kuwa ni chochote ambacho atakipata mwenye kufunga kula daku. Ishara yake imekuja katika hadithi ambayo ametaja Imam Ahmad min hadithi Abi Sa'id al-Khudri, Sa'd ibn Malik bin Sinan jina lake, Abu Malik Abu Sa'id al-Khudri jina lake nani? Sa'd ibn Malik ibn Sinan, marfu'an bilafdhi as-sahuru baraka, chakula cha daku ni baraka, fala tad'uhu, msiache kula chakula cha daku, walau an yajra'a ahadukum, hata kama atapata mmoja wenu jur'atan mimma, funda moja tu la maji, fa inna Allaha, kwa sababu hakika ya Allah wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala almutasahhirin, wanamuombea dua mtu mwenye kula daku. Lakin hadha alhadith fi sanadihi Rifaa Abu Rafi, Rifaa Abu Rifaa, katika sanadi yake kuna mtu anaitwa Rifaa Abu Rifaa, na jina lake kwa ukamilifu anaitwa Rifaa ibn Aufi, Rifaa ibn Aufi. Kunia yake ima anaitwa Abu Muti' au Abu Rifaa al-Ansari, na daraja yake kwa wanazuoni hadithi ni makbul. Daraja yake kwa mujibu wa maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar ni makbul katika hadithi, na kama ni makbul basi hadithi yake inakuwa sio dosari, ila Ibn Hizam ameitia hadithi hii dosari kwa sababu ya nani? Rifaa. Tunaona vizuri. Akasema wa huwa majhulul hal, Rifaa hali yake ni majhul, lakini Al-Hafidh Ibn Hajar anasema huyu mtu ni makbulul hadith. Sawa, katika Tahdhibu Tahdhib majhulul hal. Wa fihi, na ndani ya hadithi hii kuna dosari nyingine, ananatu Yahya ibn Abi Kathir. Abu Yusuf yupo? Abu Yusuf yupo? Abu Yusuf hayupo eh? Lakin lahu tariqun ukhra, lakini hadithi hii ina njia nyingine inda Ahmad, katika Musnad wa Imam Ahmad, wa fi isnadihi Abdurrahman ibn Zaidi ibn Aslama, na mtu huyu Al-Adawi dha'afuhu, wanazuoni wa hadithi wamemdhoofisha. Anaitwa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslama Al-Qurashi Al-Adawi, kabila moja na Umar ibn Al-Khattab. Wa huwa muttafaqun ala dha'fihi, wanawazuoni wote wameafikiana juu ya udhaifu wake. Lakin qawluhu, lakini kauli ya Mtume as-sahuru baraka, chakula cha daku ni baraka, imethibiti katika laha shawahidu taqaddama ba'dhuha, ina shawahidi nyingine ambazo zimetangulia katika hadithi tuliyoanza nayo kwenye darsa. Tuelewana vizuri? Wa qawluhu walau an yajra ahadukum jur'atan mimma, japokuwa mmoja wenu apate funda la maji, lahu shahidun min hadithi Ibn Amri, Abdullah ibn Amri inda Ibn Hibban, katika Sahih Ibn Hibban, wa fi isnadihi Umran al-Qattan, katika sanadi yake kuna Imran al-Qattan, warajih dha'fuhu, kauli yenye nguvu kwa mtu huyu nani? Dha'f. Wa amma akhiruhu, ama mwishoni mwa hadithi, falam ajid lahu shahidun saliha, sijapata ushahidi wowote wenye kutia nguvu maelezo ya mwisho ya hadithi ya kwamba Allah na malaika wake wanamswalia mtu mwenye kula daku. Sawa, hakuna shahidi yoyote ambayo inaweza katia nguvu ziada hiyo. Falhadithu hasanun duna akhirihi, hadithi hii ni hasan, wacha kipengele cha mwisho cha kusema Allah na malaika wake wanamswalia mtu anayekula daku. Sawa, kuliko baki kote hadithi ni hasan. Qala Sheikhul Islami, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wal ashbahu, neno la karibu kabisa, annahu idha qaddara ala al-akli fahuwa sunna, akiwa ameweza kula basi kula ni sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia tamko aklatu sahur, kula chakula cha daku, na mwenyewe katika matendo akala wala yashrab. Sawa, amekula na wala hakuishia kwenye kunywa tu, amekula na kunywa. Maeleka vizuri ikhwan, wazi eh? Tayeb, angalia ni maelezo. Umeona hadithi yenyewe imeipitia, Imeipitia, lakini hatukuandika mchanganuo huu.
Hatukuandika mchanganuo huu. Hadithi ziada wa huwa saimun. Jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila baiti Aisha wa huwa saimun faqala hal indakum shay? Qulna la, faqala idhan ana saim. Sawa? Tukasema ziada hii ni shadha, ziada hii ni dhaifu. Wazi eh? Tayib. Baada ya mchanganuo huo kwa darasa la kina mama leo asubuhi tumebainikiwa ziada hii inapitia kwenye riwaya hii ya Imam Ahmad, ambapo hadithi hii imetajwa kwenye vitabu vingapi? Tajwa kwenye sehemu ngapi? 8. Sawa? Tajwa Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Mama Aisha haina ziada. Ameitaja Ahmad katika musnad wake kupitia kwa njia ya Yahya ibn Sa'id. Maafa kwa haraka haraka, maafa ya hadithi hii ukiangalia kwa haraka haraka kwa kuzichunga hizi sanadi zilizobaki, sababu sanadi ya Imam Ahmad ziada yake ni kupitia kwa nani? Yahya ibn Sa'id. Sawa? Na kuliko kubaki kote hadithi hii inatokea kwa Talha ibn Yahya. Kuliko baki kote njia hizi zote hadithi hii inatoka inapitia kwa nani? Kwa hapa na mchanganuo mmoja nimewapa taklifa kina mama, huenda wakaja nao kesho mtauona, au kama nyinyi mnaweza mkaufanya. Hapa jalia kwamba hawa nafsi hizi zilizotajwa zote zinaelekea kwa nani? Kwa Talha. Kama ulivyoandika kwa njia hii, hizi pia ziandike zikomee kwa huyu. Sanadi hii hapa iandike ndani yake na ziada wa huwa sahih, ambayo ziada hii imepitia kwenye sanadi hii ya Imam Ahmad, haikupatikana ziada hii kwenye njia nyingine yoyote. Imetajwa hadithi hii katika vitabu mbalimbali kupitia katika marawi saba ambao wametajwa na Ibn Hizam katika kitabu na tuliotajwa kwenye kitabu kina Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Sa'id Thawri, wakina Wakea na wengineo saba. Sawa? Na kuna wengine hao watu wangapi? Na watu wengine hao ambao imetajwa kwenye Musnad wa Abu Ya'la ikiwa imepitia kwenye nafsi mbili. Nafsi ya kwanza kwa Ismail ibn Zakaria na Abu Muawiya, nafsi ya pili. Imetajwa pia kwenye Musnad wa Imam Ishaq ibn Rahawayhi ikiwa imepitia kwa Isa ibn Yunus. Hadithi hii pia imetajwa na Imam Ibn Hibban katika sahihi yake ikiwa inapitia kwa Ismail ibn Zakaria. Tunaona hadithi hii pia ameitaja al-Imam al-Baihaqi katika Sunan as-Sughra, sawa, ikiwa inapitia kwa Ya'la ibn Ubayd. Hadithi hii ameitaja al-Imam Abu Awana katika sahihi yake ikiwa inapitia kwa watu wangapi? Watatu. Inapitia kwa Jaafar ibn Aun, inapitia kwa Abu Usama Hamad ibn Usama, inapitia kwa Ya'la ibn Ubayd. Sawa? Hawa wote wanasimulia kutoka nani? Talha ibn Yahya. Na njia hizi zote hazina ziada wa huwa saim. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwa haraka haraka maafa ya hadithi hii yanaonekana kwenye sanadi ya nani? Sanadi ya Imam Ahmad kupitia kwa Yahya ibn Sa'id al-Qattani. Nini daraja Yahya ibn Sa'id al-Qattani? Daraja Yahya ibn Sa'id al-Qattani عند المحدثين. زمان نسيته. نعم. Imam huwa imamu hujja fi al-jarh wa at-ta'dil. Na maafa inaonekana matokeo kwake. Hadithi kama ina hukumu gani? Maafa ya hadithi yanatokea kwa imamu ambaye ni thiqa. Hadithi hiyo inakuwa na hukumu gani? Shadh. Mukhalafatu thiqa liman huwa awthaq minhu. Kwa hiyo ikiwa maafa haya yanarudi kwa Yahya ibn Sa'id, hadithi inakuwa ni shadh wa huwa sahih. Hadithi inakuwa ni shadh. Je, angekuwa Yahya ibn Sa'id ni dhaif, hadithi hiyo kuna hukumu gani? Mukhalafatu dhaif liman huwa awthaq minhu. Kukhalifu mtu mwaminifu kawakhalifu waaminifu wenzake, hadithi hiyo inakuwa ni shadh. Mtu mwaminifu amewakhalifu watu ambao ni mtu dhaifu amewakhalifu watu waaminifu, inakuwa na hukumu gani? Munkar. Inakuwa munkar. Tuelewana vizuri? Tayib. Kwa hiyo ziada hii huwa qaimun ni shadh kwa maelezo haya. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Tumaliza jamani.
Kwenye hadithi ya Anas bin Malik, kama
Nakumbuka vizuri kwenye Umdatul Ahkam huyu tulisema ni Zaid bin Harith, Mama ibn Thabit.
Kumbukumbu yako iko vizuri. Ingize kwenye
Zaid bin Thabit huyu ndio alikuwa karibu wa Mtume.
Zaid ibn Haritha ndio alikuwa karibu na
Sasa hadithi tuliyosoma kwenye Umdatul Ahkam tulisoma Zaid bin Harith.
kwangu kwa Omar.
Hapa
Iangalie ni vizuri hiyo riwaya. Mimi sina uhakika. Nabii kurejea riwaya iliyopo kwenye nini? Sawa. Hadithi hii itakuwa basi kama kweli umeona hivyo, inawezekana ni khata matbaa, makosa ya wachapishaji.
hii
Sawa? Na kama Allah atanikumbusha mimi nitaiangalia. Nitaangalia katika rejea zake kwamba usahihi inapita kwa Zaid ibn Haritha au Zaid ibn Thabit. Ila kimazingira kusema Zaid ibn Haritha ni karibu zaidi kuliko Zaid ibn Thabit. Kwa nini? Kwa sababu Zaid ibn Haritha alikuwa ni mtu ndani ya nyumba mtu. Sawa? Na alikuwa anamfanya kama mtoto wake Zaid ibn Haritha. Na yeye kuhudhuria wakati wa kula daku ilikuwa ni karibu zaidi kwa mtume kuliko Zaid ibn Thabit. Wallahu a'lam, tutaiangalia katika rejea zake Allah akitupa kumbukumbu pamoja na muda. Naam.
swali jingine katika nukta tulizungumza kuhusiana na Imam Ibn Hajar al-Asqalani akasema kwamba mtu kulazimiana na mraja hasa katika ule muda ambao kichwa kiko kizuri. Sasa labda kwa faida kwa wengi tunasoma kwenye wanafunzi wa secular ambao kwa kawaida wengi wetu wa usiku ndio tunaotumia kwenye kusoma, kwa maana ya kwamba siku nzima ishakufikia na shuruba zote, lakini usiku wake ndio unaotumia kwenye kusoma, sio kuanzia kule alfajiri. Inakuwa inakaribiana na haya
Hapana. Ni wakati uliokuwa unatumika vizuri kusoma ni wakati wa nini? Na usiku wema waliotangulia walikuwa wanajalia baada ya Isha hakuna mazungumzo. Anapumzika. Na inapofikia mitaa kwa majira kama kwetu, inapofikia mitaa saa 8 huwa anaamka. Kwa sababu wao walikuwa wanajalia usiku na theluthi ngapi? Tatu. Kwa theluthi ya kwanza saa 1 mpaka saa 4 haki za mwili. Sawa? Haki za ibada, haki za dini, haki za nyumbani. Saa 4 mpaka saa 8 ni haki ya mwili ya kulala. Saa 8 mpaka alfajiri ni haki ya Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kuswali na kufanya ibada. Unaamka saa ngapi kwenye siku la kufanya muraja?
Kuna kulala.
Hakuna kulala. Swala alfajiri mnaiwahi?
Dakika ya mwisho.
Swala alfajiri ya mwisho kabla ya kutoa salamu kwenye tahiyatu. Ili kusudi imamu akitoa salamu uona soma zako na kula Allah ili mradi uwahi tena kwenda kulala. Katika hali kama hii,
Kuswali kwenyewe kule ile ile swali kule, anaweza akaachwa, sio amerukuu amesujudu, akaachwa amesimama amelala. Yaani mtu analala akiwa amesimama.
kwa sababu ya itikafu ya kusoma, na unasoma kwa ajili ya nini? Mshahara
Haya mafanikio
ya dunia au ya akhera.
dunia na Uislamu.
Hata kwa mafanikio ya Waislamu, sio ya Waislamu, itakuwa mafanikio ya Waislamu, Waislamu sio Waislamu. Taibu ya ikhwan, kulazimiana na mwenendo ambao umepita na wema waliotangulia ni aula, kama alivyosema al-Imam Abdurrahman ibn Umar al-Auza'i, qif haythu waqafa al-qawm wa qul bima qalu wasluk sabila salafika salih fa innahu yas'uka ma wasi'ahu. Ta'ala la tosha jamani. Subhanak Allahumma wa bihamdika. Kabla tunajadiliana leo na darasa la ummahat asubuhi kuhusiana na mapumziko ya Idi. Wao wanasoma mpaka Jumatano, sababu wao wanaanza Jumamosi. Kaambia basi Jumatano hiyo mwisho. Wao wakasema hapana, Jumatano ijayo ndio mwisho, ambao tunataraji kwamba Jumatano hiyo ijayo huenda kama mwezi 28. Huenda kama mwezi ngapi? 28. Kwa hiyo tutakuwa siku mbili tunaingia kwenye Idi. Mimi nasema sawa vipi? Wiki hii mwisho, wiki ijayo. Mimi sioni kama sababu eti tupumzike wiki nzima. Na niwapa changamoto ummahat, na nyinyi nawapa changamoto hiyo. Darul Hadithi tunasoma mpaka siku ya Idi ya maji.
Darul Hadithi Damaj tunasoma mpaka siku ya Idi. Alafu nikauliza, je, kwa mtindo huu watu sio na elimu? Kwa mtindo huu mpaka siku ya Idi watu wanasoma, watu wasio na elimu, basi itakuwa mtihani. Ndio maana watu wenzetu wa Darul Hadithi wanatoka na elimu nzuri, sababu wanasoma sana. Lakini sisi wengine sisi, mwanafunzi anafurahia likizo, anafurahia kupumzika kusoma ili kusudi. Wallahi kwenye kusoma dini hakuna mapumziko, na ukipumzika ujue unaweka pengo kwenye elimu yako. Unapopumzika unaweka nini? Pengo la elimu. Na tunalazimika kupumzika hizi siku zinazo nini, kwa sababu majukumu mengine. Lakini kama sio hivyo, hakuna kupumzika kwenye kusoma dini.
Vijana vintini wanaita shamba.
Wanaita kupata shabu. Markazi Ibn Taymiyyah Tanga. Wanafunzi wanafurahia kupata likizo. Na hakika kwa mtu ambaye ameingia kwenye kupekua vitabu, hakuna likizo kwenye kusoma. Na akipata siku tatu hajapekua, anajihisi ameweka gepo kubwa la kuongeza elimu yake. Kwa sababu kila anapofungua vitabu anapata ya ziada. Kwa hivyo kama hivyo tunakubaliana itakuwa wiki ijayo pia tunaingia darasa. Kwa hiyo kesho tunasoma na wiki ijayo pia tunasoma. Kwa sababu mapumziko haya unaenda kujiandaa na nini?
Kwanza mimi
Kununua nguo za sikukuu.
tunapumzika muda gani?
Naam.
Tunapumzika muda gani?
Siku mbili baada ya Idi, halafu napumzika mpaka baada ya sita.
Kwa nini? Kwa sababu katika wiki tunasoma masaa 4 katika wiki.
Sasa
Maana nikisema hata siku 4 sio siku 4. Masaa 4 tunasoma. Mimi nasema alhamdulillah, tukiwa Markaz za Umar bin Khattab tulikuwa tunapata madarasa mengi zaidi.
zungumza.
Sasa hivi yamepunguzwa, alafu tunapumzika tena. Kwa mtazamo wangu
Mimi kwanza hii rai ya kupumzika pumzika siungi mkono. Mimi rai ya kupumzika pumzika, na mnakumbuka toka kule. Walimu wote walikuwa wanapumzika, mimi bado ratiba yangu inaendelea. Hii kupumzika pumzika hii haina mwenendo wema uliotangulia. Unapumzika kusoma, halafu unafanya nini? Na anakariri sana al-Allamatul Hajuri hafidhahullah. Anasema miongoni mwa sababu za kutufikisha kwenye kheri tuliyofikia ni mulazama wa kudumu kwenye darasa. Maneno anakariri sana Sheikh Al-Hajuri. Katika sababu za kutufikisha hapa tulipofikia ni ile mulazama wa kudumu kwenye darasa. Sawa? Sasa nataka tufikie kwenye kheri, lakini kupumzika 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 mwisho.
hapo sasa mimi naona wengi wetu,
Wewe rai yako unasemaje? Utakachokisema itakuwa sheria.
yaani hii wiki yenyewe tuna siku, katika kila wiki tuna siku 3 za kupumzika.
Haya. Kwa hiyo baada ya kuswali Idi, siku ngapi tupumzike?
Hata hii siku ya Idi tu yenyewe.
Darasani baada ya siku ya mchana
Na itategemea siku ya Idi inaangukia lini. Kama siku ya Idi inaangukia siku tunazosoma, basi siku hiyo ya Idi.
ya darasa
Tufanye hivi ili tusitoe ile sura ya kushtukiza kwenye jamii ya mambo ya taratibu taratibu. Tujalie Juma nyinyi mnapumzika Jumatatu, sio? Jumatatu wanafunzi wanaenda kwa mashule ndani. Ikhwa wa mashule wanaenda zao shuleni. Tujalie kwamba Jumatatu tasimama Jumatatu, sio itakuwa mwezi ngapi? Nadhani itakuwa mwezi 26.
25.
Itakuwa mwezi 25 Jumatatu. Itakuwa mwezi 25. Tutasimama mwezi 25. Sawa? Halafu tutakutana mwezi 5, siku 10 za mapumziko. Usma, unaona nyingi?
Mimi binafsi naona hivi. Sikiza, mimi nina hoja kwenye haya ninayosema. Sio kwamba ninasema tu hivi hivi. Sisi tunapokuja darasani hapa, kila siku tunakutana na vitu vipya. Na tunapokuja darasani hapa, baadhi ya wakati anazungumza mambo ambayo sisi tuko nayo kwenye jamii. Bado hatujui mambo mengi tulionayo kwenye jamii. Kwa hiyo ile kuja ukakutana na jambo, angalau leo nimepata jingine la kwenda kurekebisha, leo nimepata jingine la kwenda kurekebisha. Kwenda hivi ndio tunakwenda tukiongezeka.
Mimi nakupa ziada nyingine. Unaongezekewa katika ufahamu wako wa dini, ambao ufahamu wa dini unahitajika kutumika sio nyumbani. Nyinyi wote nyinyi kwa musa wa Kitanzania na mazingira ya jamii ya Kitanzania, nyinyi wote maustadhi.
Uongo kabisa. Wewe uti ustadhi kali yako. Umeona? Shehe wewe kule Tumbi kibao shule wewe ustadhi.
Na sio yaani leo napanda basi hivyo hivyo.
Ah.
Na mtoto sasa ainuke hapa.
Umeona sasa?
Mtoto kainuliwa kwa sababu naye kainuka ikawa utaki.
Sasa katika hali kama hii, huo ustadhi wa bila elimu mtadanganya watu. Na njia yake hakuna ila kusoma.
Bado tunaulizwa na sisi tukiulizwa yale tunayojua tunajibu kwa vitu tunavyojua, yale tusiyojua tunakuja kuuliza.
Hakuna njia mkato ila kusoma.
Ndio ukiona tunauliza maswali mengi nje ya mada, nje ya mada, inakuwa kwa sababu hiyo.
Sasa kuna tatizo moja kwamba sisi ratiba yetu labda tujalie sasa Jumanne ya wiki ya mwisho wa Ramadhani tusome Jumanne, Jumatano, Alhamis, na kusoma kwake itakuwa saa 10.
Mimi nilikuwa nafikiria kwanza tungejua siku ya Idi itakuwa itatokea baina ya siku gani
Jumamosi, Jumapili, Jumamosi, Jumapili.
Jumamosi au Jumapili.
Jumamosi au Jumapili.
Kama inafaa kufunga siku ya pili ya Idi, kwa nini haifai kusoma?
Hivi ya kawaida nasemaje? Ipi hiyo?
Yaani Jumamosi, Jumapili tusome.
Tusome Jumamosi kama hivi hivi. Jumamosi ya Jumapili baada ya dhuhuri. Hiyo ni baada ya Idi, sio?
Kwa Idi inamaanisha tunakula bwabwa, tunakuja baadaye.
Tuweke basi na chakula cha Idi kingi. Tukitoka adhuhuri tunakuja tunakula pilau la Idi afu tunaingia darasani. Almuhimu siku bado zipo, tutajadiliana, lakini kuna uwezekano kwa kujalia hivi siku za mwisho zaidi tukasoma Jumanne, Jumatano, Alhamis. Sawa? Ili tuwe nafasi Ijumaa, Jumamosi na Jumapili mapumziko. Jumatatu tunarudi darasani kama kawaida. Na kama tutasoma Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamis itakuwa ni saa 10 sio adhuhuri. Na mimi nimesema hivi na nakariri hiki kitabu mwaka huu kiishe. Inshallah kitabu hiki mwaka huu kiishe. Kwa maana kwamba hata kama baada ya Ramadhani ratiba kitabu hiki itakuwepo pamoja na hivyo vitabu vingine. Tuelewana eh? Ili tukimaliza hiki tuweke kitabu cha saumu cha haji. Tuweke kitabu cha haji kwa sababu ya muda wa hija. Tukimaliza kitabu cha haji turudi kwenye ratiba yetu ya kawaida. Na tukisema kwamba tunaweka kitabu cha haji, hatuna maana vingine tutaviweka pembeni. Tutasoma kitabu cha haji, kunawezekana kusoma kitabu cha haji kila siku kama dakika 10 na masomo mengine ya kawaida kama kawaida. Subhanakallahumma wa bihamdika.